Manispaa ya Morogoro katika mapato yake ya ndani ilitenga fedha kwa ajili ya elimu sekondari, lakini katika fedha hizo tumeona tujenge choo cha mtoto wa kike cha mfano hapa katika shule ya sekondari Tubuyu. Choo hiki kitakwenda kusaidia watoto wa kike. Kama mnavyojua, watoto wa kike wana changamoto nyingi. Kuna zile tarehe ambapo mtoto wa kike wakati mwingine zikifikia anaogopa kuja shuleni kwa kuogopa kuja kujichafua, kwa kuogopa watoto wenzake kumcheka. Lakini sisi tumeona tuanze na choo hiki kwanza cha mfano, na tutaendelea kwenda kujenga kwenye shule zingine kadri tunavyokwenda kupata pesa. Hii yote tunafanya ili kumfanya mtoto ahudhurie shuleni siku zote zilizopangwa. Kumekuwa watoto wengi wanashindwa kuhudhuria shuleni wanapopata changamoto kama hizi, wanakaa nyumbani. Lakini kwenye choo hiki tutakuwa tumeweka vifaa vyote vinavyomhusu mtoto wa kike za dharura kama tatizo hilo litamtokea akiwa maeneo ya shuleni.
Nachukua nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wetu Mama Sheila Lukuba kwa wazo lake alilokuja nalo la kujenga choo cha mtoto wa kike, ikiwa ni choo cha mfano katika manispaa ya Morogoro. Hakuna shule ambayo ina choo kama hiki. Wazo lake alikuja nalo kwa sababu aliona kwamba watoto wa kike wanapata tabu sana wanapoingia kwenye siku zao. Wengi wanashindwa kuja shuleni kwa sababu wanaogopa kadhia. Wengine wanazunguka na pedi kwenye mabegi yao, hawana hata sehemu za kutupa. Wengine wanaona aibu, watachekwa wakichafuka, kwa hiyo wanaamua kukaa nyumbani. Hapa shuleni kuna mwalimu mshauri ambaye anakaa na vifaa vya watoto ofisini kwake. Tukiangalia majengo ya shule pia hayatoshi kuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike. Choo hiki kimejenga matundu ya vyoo, kitakuwa na bafu, lakini pia kitakuwa na sehemu maalum ya kutunzia vifaa vya wasichana wakiwa kwenye siku zao. Kwa hiyo watoto itakuwa ni rahisi kwao kuja huku kubadilisha kuliko kwenda kwa mwalimu kumuomba, ambapo watoto wengine wanaweza kuona kwamba huyu fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Lakini kwa sababu kuna choo hiki ambacho ni maalumu, ni rahisi kwa mtoto kuja huku kujirekebisha bila mtu kujua kwamba leo huyu mtoto yuko hivi. Lakini pia ningependa kuasa wazazi, haya ni maisha ambayo yapo. Mtoto akishapevuka ni lazima atafikia hali kama hii na itakuwa inajitokeza kila mwezi. Kwa hiyo wazazi wawaruhusu watoto, wawaelimishe, lakini pia washirikiane na walimu. Kama kuna mtoto ambaye labda ana tatizo la kuumwa tumbo sana, wasaidie pia kuongea na madaktari ili watoto waweze kupata dawa za kutuliza maumivu na watoto waweze kuendelea na shule. Lengo ni mtoto aweze kuja shuleni kwa siku zote 192 zilizotengwa katika muhula wa shule, aweze kuhudhuria masomo yote sambamba na mtoto wa kiume, asipoteze siku hata moja. Na kwa njia hii ataweza kufaidika kitaaluma na ataweza kuendelea mbele na masomo yake ili kutimiza malengo yake katika maisha.